الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuliahidiana kwamba nitakuja kuongea jambo ambalo limetokea kupitia katika hii channel inaongelea kwamba huko nje wamenisikia walionisikia kwamba nimesema kwamba wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na tarawih. Wakati wa Mtume hakukuwa na tarawih. Sasa yule aliyenisikia kanipigia simu moja kwa moja, sema wewe itakuwaje umesema neno hayo? Hey, mimi nikamwambia kama unaweza njoo msikitini tuje kuzungumza hilo mbele ya watu, kwa sababu mimi nimezungumza mbele ya watu, nimezungumza public na watu wote wamesikia. Na leo nataka niseme kwamba jina la tarawih halikuwepo wakati Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali sala za usiku hizi. Jina lake halikuwa ni tarawih, jina lake lilikuwa ni qiyamul layl. Qiyamul layl. Na qiyamul layl hii imetajwa kwenye Qur'ani, imetajwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na bihususi kwa kusimama usiku wa ndani mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kwa hiyo narudia kusema kwamba tarawih kama tarawih jina hilo halikuwepo, na kama mtu anaweza akaniletea katika vitabu vya kidini hivi kwamba Mtume aliswali tarawihi, isipokuwa imeunganishwa vitendo vyake na tarawihi ambayo imekuja kuanza baada ya zama za Sayyidina nani? Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na Sayyidina Umar hata kule kufikisha rakaa 20 amestambit kutokana na sala za Bwana Mtume za usiku. Amestambit kutokana na sala za nani? Za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Sasa kwamba tarawihi ilikuwepo, kilichokuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba Bwana Mtume alitoka kutoka katika nyumba yake ambayo nyumba yake ndio nyumba ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akaingia msikitini. Nyumba ya Bibi Aisha na msikitini ni ubavu kwa ubavu, ukuta mmoja takriban. Unaona, katoka akaingia msikitini peka yake akasali sala ya usiku. Na sala zenyewe rakaa alizosali kwa siku za kwanza hizo ni rakaa nne, rakaa nne sio nane kwanza, lakini kasali Mtume rakaa nne, kasali rakaa sita, kasali rakaa nane, kasali rakaa 10. Zote hizo Mtume amesali, lakini siku hiyo alisali rakaa nne.
Masahaba waliomo mle ndani ya msikiti wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaona, hebu ngoja na mimi nikaswali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana kaja anamfuata Mtume, Mtume wala hana habari kwamba kama kuna mtu huku amenifata. Ndivyo vitabu vinavyoeleza. Wakasali, unaona, sala mwanzo mpaka mwisho. Yule sahaba au wale wachache katika masahaba waliokuja kusali nyuma ya Bwana Mtume wakaiona hiyo sala nzuri kweli kweli, wakaisimria kulipokucha, wakasimria kwa masahaba wenzao, jana Mtume amesali na sisi tukaenda kumfuata, bwana, swala nzuri hiyo. Aliposimria siku ya pili Bwana Mtume akatoka akaja kusali tena, watu wakaongezeka kwa sababu wameambizana, wakaongezeka, yani masahaba wakaongezeka, wakasali nyuma ya Bwana Mtume. Naona sasa amesali nyuma ya Bwana Mtume siku ya pili. Siku ya tatu kundi la masahaba limeongezeka maradufu, kwa sababu ya habari kwamba Mtume anatokaga usiku anakuja kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wakati huo haijaitwa tarawihi jamani, haijaitwa tarawihi. Siku baada ya siku ya tatu Bwana Mtume sallallahu siku ya nne kawachungilia, kakuta msikiti uko full house, umejazana. Mtume akawa hakutoka mpaka salati alfajiri. Salati alfajiri katoka nyumba ile ile. Alivyotoka akawaambia, nimeona mlichofanya, kwa maana kule kujazana msikitini, naona nimeona mlichofanya, lakini mimi nimeogopa ningetoka huenda ingelilazimishwa, yani Mungu angeilazimisha, badala ya kuwa ni sala ya khiari, sasa ikawa ni lazima, na pengine baadaye msingeweza. Mimi ninavyoona mimi sasa kama Jongo nasema tusingeweza kweli, kwa sababu tutizame swala yenyewe ilivyosaliwa. Hiyo swala jamani, ilivyosaliwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema masahaba wenyewe kama nimesali nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya surati al-Fatiha akasoma sura Al-Baqara. Mnaijua surati Al-Baqara urefu wake takriban juzu mbili na kitu. Akasoma surati Al Imran, nayo ndefu hivyo hivyo. Akasoma surati Al-Fatiha, surati An-Nisa ndani ya rakaa hiyo moja, surati Nisa. Kwa hiyo sura tatu. Lakini Mtume alikuwa akirukui katika sala hiyo, anarukui, anasema zile nyiradi za pale kwa muda ule ule aliyosomea, aliyotumia kusoma zile sura tatu, na akirudi itidali muda ule ule, akenda kusujudu pale anaposujudu hivyo hivyo, muda ni ule ule uliotumika katika kusoma sura zile tatu. Ndio katika sijida dua zilizoendelea pale katika sijida, kwa sababu katika sijida hakuna Qur'ani, kuna dua, kuna adhkari. Unaona eh? Kafanya hivyo Bwana Mtume, unaona hivyo rakaa nne hizo, unaona, na hizo rakaa nne mpaka makungu. Mnajua makungu? Hamjui makungu eh? Kwa sababu tuko kabila tofauti hapa. Sisi kwetu ukisikia makungu manake karibu na alfajiri au alfajiri. Unaona, karibu na alfajiri, kwa maana ya kwamba ikabidi Yule sahaba anasema mpaka tulihofu ingetufutu daku, ingetukosa daku, tulihofu kwamba ingetukosa daku. Hiyo ndo sala yenyewe ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Na hivyo ndivyo alivyoendelea sawa sawa, kama alisali rakaa 4 baadaye, au alisali rakaa 6, alisali rakaa 8, 11. Mtindo wenyewe ilikuwa ndio huo, akianza mpaka karibu na alfajiri. Inaitwa qiyamul laili. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Unaona? Ya ayuha nabii qum al-laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan au zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, na sala nyingine hizo kwake ni fardhi, sisi sio fardhi kwetu, yeye fardhi. Lakini hii ilikuwa sunna tu moja kwa moja, hii ya qiyamul laili hii aliyoiswali na masahaba wakamfuata, hii haikuwa fardhi kwa mtume wala kwetu sisi, haikuwa fardhi kwetu sisi wala kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa iliendelea kwa ni sunna. Unaona, wanazuoni na hasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema, unaona bwana, hii kiidadi yoyote anayosali mtu katika Ramadhani usiku inafaa idadi yoyote. Anasema hivyo ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kitabu chake cha Majmuu al-Fatawa Ibn Taymiyyah au kitabu cha Iqtida as-Sirat al-Mustaqim cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mtayakuta haya maneno ikiwa mnaweza kwenda kusoma kwa wale wanaosoma, lakini kwa nyinyi msiosoma naomba mnisikilize kwamba hapakuwa na masharti ya idadi ya rakaa. Masharti hayo hayakuwepo, wala Mtume hakufanya kwa masharti wala hakuwashartiza Waislamu idadi maalumu. Unaona, kwa sababu Mtume amepata kusema man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama kuswali mwezi wa Ramadhani imana wa ihtisaban, kwa kuamini na kutarajia thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Unaona hiyo kwa itlaq, mwenye kusimama. Lakini amepata kuulizwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, vipi sala ya usiku? Bwana Mtume amepata kuulizwa vipi sala ya usiku, akasema salatu laili mathna mathna, sala ya usiku rakaa mbili mbili. Fa idha khifta subha, ukihofu sasa alfajiri inakuja, fa autir bi thalatha, sali witri rakaa tatu. Kwa hiyo wewe usiku ukiamka piga rakaa mbili mbili kama ubavu unao, mpaka ukiona alfajiri hiyo daku itanipita, kula swali witri, kula daku, subiri alfajiri iadhiniwe, uingie katika salati alfajiri. Hivyo hiyo ndo sura kamili kwa uchache ya sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi siwezi kuropoka nikasema ndio hivi hivi, hapana. Mimi nasema kwa hoja, kwa kunukuu. Nasema kwa hoja, kwa kunukuu. Sasa inabaki baada ya hilo, lakini bado na mlango kwangu uko wazi. Anayeona kwamba atajadili, basi tuwekeane tusiku hapa tuje tufahamishane zaidi, ili jambo likae wazi zaidi, Waislamu wanaotusikiliza wajue kwamba mstari uko wapi.
Kwa sababu hili jambo si letu binafsi, si langu mimi binafsi, ni jambo la dini, na mimi kazi yangu kunukuu yaliyoandikwa na wanaoaminika katika maandishi ya dini yanayoaminika na kuyaelezea huko wataalamu wakisema hadithi sahihi, na mimi nasema hadithi sahihi. Leo tarawehi inasaliwa kuanzia misikiti yote mikubwa duniani. Misikiti mikubwa duniani iko mingapi? Mitatu. Baitullahi al-Haram, Masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Baitul Maqdis. Mote humo mnasaliwa tarawehi rakaa 20 na lakini hiyo misikiti mikuu tu, lakini misikiti takriban ya ahli sunna wal jamaa yote takriban wanasali rakaa 23. Kwa sababu bahati nzuri nimepata kutembea tembea humu katika nchi mbalimbali, na mwezi wa Ramadhani ukanikuta huko, nimeona duniani ndio hivyo. Naona kuna watu hivi mwisho wao ndio wamesema, wamelazimisha kwamba tarawihi mwisho wake ni rakaa 11 zisizidi. Unaona hivyo? Na pia kuna wanatuhumu kwamba Sayyidina Umar aliyeanzisha hili amekhalifu sunna. Yani ni jambo ambalo mimi naona vibaya sana mtu kama Sayyidina Umar kumtamka mimi kwamba amekhalifu sunna leo. Akhalifu sunna. Kuna mtu ambaye ameshikamana na sunna za Bwana Mtume kuliko Sayyidina Umar. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, aliyemuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam analibusu al-hajar al-aswad, analibusu na yeye alipokwenda pale akasema, wewe jiwe jeusi, mimi nakujua kwamba wewe ni jiwe. Laula anni raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluki ma qabbaltuki, lau kama nisingemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakubusu, mimi nisingekubusu, wewe jiwe tu. Unaona? Naam, lile jiwe tu. Hivi tena uje mwisho katika zama zetu hizi uje kumtuhumu Umar ana khalif sunna. Sasa ukishamtuhumu Umar ana khalif sunna, Jongo atakuwaje tena? Wewe si ndio mavi matupu? Sasa Sayyidina Umar ameifikisha hapo, na sio Sayyidina Umar, na kuna watu sasa wakavuka zaidi ya hapo. Unaona? Imamu Malik zama zake, Imam Malik ibn Anas zama zake wamesali na hiyo Imam Malik kaichukua kwa Sayyidina Ali. Sayyidina Ali zimeswaliwa rakaa 36. Rakaa 36 zimeswaliwa wakati wa nani? Wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Na mimi nakutajieni Sayyidina Ali, maana sikutajieni mtu huyu wa kawaida. Nakutajieni ni Amirul Mu'minin, khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume ametuambia kwamba alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bin nawajidh. Unaona Sayyidina Ali 36 wakati na hizo zimekwenda mpaka wakati wa Sayyidina Imam Malik ibn Anas naye hiyo 36. Unaona, lakini kuna rakaa 40 wamesali as-salafu salih, wamesali rakaa 40 tarawihi as-salafu salih. Sasa kwa wale ambao sasa hivi wanasema wao ni salafi, unaona, na salafi waliotangulia wamefanya hivyo, sinabidi wawaige hao, wasiniige mimi naosali rakaa 20, wasipige ima 36 au 40. Huo ndio kweli. Wenzetu wanaopenda mambo ya mpira wanavaa fulana za Brazil, wanakuja nazo mpaka msikitini hapa, mpaka unamwamsha mtu, bwana wewe, hiyo bwana ivai huko, kwa sababu jambo lake, au sio? Maana usema kweli.
Idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika kitu kuwa ndani ya kitu. Ukiwa katika hiyo sio hadithi, lakini maana msemo, ukiwa katika kitu kuwa ndani ya hicho kitu. Ndio maana wenzetu wanakwenda fulana zinatangaza pombe, inatangaza kucheza kamari, kwa sababu yuko ndani ya hicho kitu, maana kakolea, hana habari kwamba mpaka anatangaza kamari, hana habari, anaona Yanga tu. Unaona? Yaani ile Yanga ndio ilivyomshika. Wallahi juzi kuamkia jana. Ilikuwa jana hivi, ilikuwa jana. Natoka nyumbani, unaona ndani ya gari, napanda gari nyumbani pale. Mimi napanda gari natokea nyumbani sasa. Na mtu mmoja wa unga keshavu nani, lakini alokota vitu vya biashara, yeye Yanga analalamika peka yake. Hii Simba yaani kila kitu nyinyi, kila kitu nani anachofanya mnabughudhi tu. Kila kitu yuko peka yake. Analalamika kwamba watu wa Simba kila wanachofanya Yanga wao wanabughudhi tu. Analalamika, yani bwana imemwingia ile Yanga kiasi cha kwamba yuko katika kazi yake ya kuokota makopo, ya kuokota hivi, lakini anazungumza habari yake timu yake. Yule ndo kakolea manake na ile Yanga. Sasa wewe sasa kama imekukolea salafi, ikukolea salafi ile ya masahaba. Ukitaka kujikoleza kwenye usalafia, uwe salafia ya masahaba na tabiina na tabi'i tabiina, sio hii salafia ambayo umebuni wewe hapa, ambayo sioni mimi nikisoma vitabu, nikisoma habari za as-salaf, alafu nikikutizama wewe nakuona sikuoni. Ndio ile wasiwasi wangu tu. Nikiwatizama sasa rafiki zangu siwaoni na ule usalafi ambao walikuwa nao hao nani ile waliopita. Salafi wa sasa hivi hata sauti nzuri hawaipendi, wakati kumbe ndani ya msikiti wa Bwana Mtume as-salafu salihi walipokuwa wanasali vifungu vifungu, wengine walikuwa wanafuata mtu ana qiraa na sauti yake nzuri, anapata watu wengi. Hao ni salafu walikuwa wanafanya hivyo. Mwenye sauti ya punda waliyadhu billah hapati watu, na ikawa ni tanafus, wanashindana. Wa fi dhalika falyatanafasi, yani ndani ya msikiti wa Bwana Mtume tarawih hiyo, tarawih yenyewe ilivyoanza hiyo qiyamu laili yenyewe ilikuwa watu auzaan, makundi makundi, na Mtume amesema bora hata kusali nyumbani kuliko khairu salati almar'i fi baitihi illa almaktuba, bora ya sala ya mtu nyumbani kwake isipokuwa sala ya fardhi, ndio msikitini ndio bora. Amesema Bwana Mtume sasa, idhan tarawihi nyumbani, mbona sisi tumejilazimisha msikitini? Basi yani sidhani hapa kama mimi na nyinyi kuna mtu amesali tarawihi nyumbani kwake, yeye na ahli wake na watoto wake, sote tunakuja msikitini. Asili yake nyumbani, na Mtume amesema bora yeye nyumbani. Si mwenyewe vizuri yani. Sasa ndo hayo ndio kusudia kuyasema.